Makala spesheli ya safari yake Rais mteule William Kipchirchir Arap Ruto. Alizaliwa tarehe 21 Disemba mwaka 1966 katika eneo la Kamagut katika kaunti ya Uasin Gishu nchini Kenya. Ruto alipata elimu yake ya msingi kutoka shule ya msingi ya Kamagut, kisha akajiunga na shule ya sekondari ya Wareng’ iliyoko Eldoret. Baada ya kumaliza elimu yake ya O-level, Ruto alijiunga na shule ya upili ya Kapsabet iliyoko Nandi ili kuendeleza elimu yake ya A-level. Baadaye alijiunga na chuo kikuu cha Nairobi ambako alipata shahada ya kwanza ya sayansi katika mimea na zoolojia, Bachelor of Science in Botany and Zoology. Alihitimu mwaka 1990 na akaongoza darasa lake ambalo alipewa udhamini wa kufanya digrii yake ya uzamili katika chuo hicho cha Nairobi. William Ruto alifunga pingu za maisha na Rachel Chebet mwaka 1991 na walijuana tangu siku zao za chuo kikuu kabla ya kufunga ndoa. Wanandoa hao wamejaliwa watoto sita tangu wakati huo. Ruto alikuwa mwanzilishi mwenza na mwanachama mkuu wa vijana mashuhuri wa KANU wa mwaka wa 1992 YK92, kikundi cha kushawishi ambacho kilimfanyia kampeni marehemu Rais Daniel Moi katika uchaguzi mkuu wa mwaka huo. Hapo awali alikuwa amekutana na Moi na kumfanya mshauri wake wa kisiasa kupitia ushiriki wake katika shughuli za kikanisa. Mnamo mwaka 1997, Ruto alijitosa katika kinyang'anyiro cha kuwa mbunge wa Eldoret Kaskazini na kupata ushindi katika uchaguzi huo baada ya kumshinda Ruben Chesire aliyekuwa mbunge wakati huo. Baadaye Ruto aliteuliwa na Rais Moi kuwa msimamizi wa uchaguzi katika chama cha KANU. Ruto alihudumu kama waziri msaidizi katika ofisi ya rais kuanzia mwaka 1998 hadi mwaka 2002 alipopandishwa cheo na kuwa waziri wa masuala ya ndani ya nchi kufuatia kufutwa kwa kazi kwake George Saitoti na Bwana Moi baada ya kutofautiana kuhusu urithi wa mwaka 2002. Katika uchaguzi wa mwaka huo, Ruto alimuunga mkono Uhuru Kenyatta ambaye alipoteza uchaguzi huo baada ya kubwagwa na Kibaki, lakini Ruto akabaki kuwa mbunge wa Eldoret Kaskazini. William alitangaza mwaka 2006 kwamba angeshiriki uchaguzi wa rais ambao ungeanza mwaka ujao. Hata hivyo, uamuzi huu wa kiongozi huo haukuungwa mkono na wenzake wa KANU na ikamshinikiza kujiunga na chama cha ODM ambako alishiriki katika uteuzi dhidi ya Raila Odinga na kupoteza, kisha akamuidhinisha Odinga kuwa mgombea wa rais wa uchaguzi huo wa mwaka 2007. Katika uchaguzi huo kulikuwa na tofauti katika maamuzi, huku tume ya uchaguzi ikitangaza kuwa Mwai Kibaki ndiye rais na kumshinda Odinga aliyeungwa mkono na Ruto. Hata hivyo, Kibaki alichaguliwa kuwa rais wa Kenya na muda mfupi baadaye Kibaki na Odinga walielewana na kuamua kuunda baraza la mawaziri la muungano. Baraza la mawaziri la muungano liliundwa mwaka 2008 na Ruto alichaguliwa kuwa waziri wake wa kilimo. Baadaye Ruto alihamishiwa hadi Wizara ya Elimu ya Juu kutoka Wizara ya Kilimo mwaka 2010. Mnamo mwaka 2011 alijiuzuru waziri lakini akaendelea kuwa mbunge. Mwaka huo huo Ruto alimaliza kozi yake ya uzamili katika sayansi ya mazingira. Mnamo mwaka 2011 alitajwa miongoni mwa watu sita waliodaiwa kupanga na kufadhili ghasia za baada ya uchaguzi mwaka 2007 na 2008 ambapo watu zaidi ya 1200 waliuawa na wengine wengi kuhama makazi yao kutokana na mzozo uliotokana na uchaguzi wa urais uliokumbwa na utata. Daktari Ruto alishtakiwa pamoja na mwanahabari Joshua Arap Sang kwa uhalifu dhidi ya ubinadamu. Kesi ya Ruto na Bwana Sang ilifunguliwa tarehe 10 Septemba mwaka 2013 na kesi hiyo ilikuwa katika mahakama ya juu ya ICC kule Hague na baadaye ikaporomoka mwaka 2016. Wakati huo mahakama ilisema hakuna ushahidi wa kutosha baada ya mashahidi muhimu kujiondoa. Ruto aliunga chama cha URP ambacho kiliungana na Jubilee chake Uhuru Kenyatta na kupata ushindi katika uchaguzi wa mwaka 2013. Katika muungano huo Ruto alikuwa naibu wa rais na walipata ushindi dhidi ya Odinga. Mwaka 2017 Ruto pamoja na Kenyatta waliunda chama cha muungano kwa jina la Jubilee Alliance ili kushiriki uchaguzi wa urais kwa pamoja. Katika uchaguzi huo walipata ushindi tena, jambo ambalo Odinga alikataa na kuelekea mahakamani. Katika mahakama ya upeo, mahakama ilibatilisha uamuzi huo na kuamuru uchaguzi huo kufanyika tena Oktoba, na baada ya marudio walipata ushindi tena na kuunda serikali kwa awamu ya pili. Daktari Ruto amehudumu kama naibu wa rais wa Kenya tangu mwaka 2013 alipochaguliwa kuwa mgombea mwenza wa Rais Uhuru Kenyatta, na mnamo Oktoba mwaka 2014 alihudumu kama kaimu rais wakati Kenyatta alimwachia madaraka kwa muda mfupi tu ili kujishughulisha na kesi yake ya uhalifu katika mahakama ya kimataifa ya ICC. Inaaminika kuwa Ruto amefanya kazi zingine nyingi zisizo na ujuzi kama ile ya kuuza njugu na kuku katika Barabara ya Nakuru Eldoret. Ruto alielekeza macho yake kwenye uchaguzi wa urais mwaka 2022 ambao aliwania kwa tikiti ya chama cha UDA chini ya muungano wa Kenya Kwanza. Ruto amechaguliwa kuwa rais mteule baada ya kumbwaga Odinga wa Azimio ambaye alikuwa akiwania kwa mara yake ya tano. Kwa sasa Ruto anangoja kuapishwa mwishoni mwa mwezi huu kuwa rais wa tano wa Kenya, huku akimrithi Uhuru Kenyatta anayestaafu iwapo hakuna mashtaka yatakayopelekwa kotini kupinga kutangazwa kwake kama rais. Hiyo ndiyo safari yake rais mteule William Kipchirchir Arap Ruto. Mimi ni Kelvin Mugendi.